Ni mbivu, unajuaje zege haijakauka? Unafika kutenda tu kanyaga na kiatu chako iliyolaaniwa imetoka duniani, imechafuliwa sadaka, masikini hakuna kona ifika mahali. Utaharibu zege wewe. Nikikusomea maandiko hayo, kwani wewe ushawahi Yesu alisema twende mbinguni? Unakujua?
Sikujui.
Mchungaji wako akujua?
Na hata Yesu mwenyewe simjui, namjua kwenye video.
Mwinjilisti wako akasema akimaliza anakuja kufanyaje? Akukute wakati unaendelea kubadilika na kubadilisha wengine, akukute. Wewe nakwenda mbinguni, nakwenda mbinguni. Na wanakupiga hela, nendaga sasa, wewe si unaenda. Lete mchango wa suti ya mchungaji, unaenda mbinguni wewe.
Hela mbinguni
Lete koti la mchungaji, lete suruali ya mchungaji, gari la mchungaji, soksi za mchungaji, mpaka soksi mchungaji, sina chupi nayo mnanunulia.
usiende nazo mbinguni, utuachie hapa hapa.
Vyote vya mchungaji, si unaenda? Nenda.
Mbinguni hakuna hela, hawataki hela.
Acha hela hapa wewe unaenda.
Mbinguni hazitumiki, acha, si unaenda.
Acha hela hapa.
Ndio maana wewe wanakuchukua zote kwa sababu unakwenda hazitumiki. Hakuna maduka kwa wenzio wanazitumia kwamba wanaendesha gari nzuri. Wewe unabaki tu na kikaputula kiko nje, watoto hawana tabia za baba, hana akili, mama hana akili, pesa zote natoa kanisani, mama hana akili. Viatu vimeachana utafikiri kambaya vinatembea. Umekaza moto na macho na miguu na mwendo, unaenda wapi?
Mbinguni.
Wewe kuja kuwadanganya wazungu.
Kapumzike baada ya taabu zangu.
Wewe kuja kuwadanganya wazungu. Wapi? Unasoma Biblia hivi, Yesu alisema nifuateni kwenda mbinguni. Anasema mwana akiinuliwa juu atawavuta wote kwake. Yeye atawavuta, sio watakimbia. Moja akaimba ile nyimbo na mlilifuata sana. Anasema ninatembea kidogo kidogo nikinyata natamani kuunyakua. Imagine my dear brother, Biblia inasema kaza mwendo, wewe unanyatanyata, wewe mwizi.
Yes. Anakwenda kuiba.
Kaza mwendo sio kwenda mbinguni, kaza mwendo wa imani, shindaneni imani. Unaotakuzao utakatifu mara moja. Wewe unanyatanyata. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu hutekwa na wenye nguvu. Wewe unanyakua, wewe mwizi. Mwana mna tafsiri ya bidii.
Tulikuwa tunaimba tunazama na kuzama.
Tutukana. Ndio maana maneno mawili andiko, maneno mawili andiko. Aomba kichwa chako akiamini nasema nikanunue Biblia. Hii Biblia kumbe imeandikwa hivi, ulisomewa na wahuni wa polepole. Ndio maana ulianza kuiacha Biblia nyumbani, uelewi kazi yake. Nikiisoma hapa mpaka unasema.